Amina. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwashukuru kwa sababu ya kuchukua nafasi yako kuweza kutazama neno la Mungu ambalo tunalihubiri kwa wakati huu. Ningelipenda kukukaribisha siku hii ya leo ili tuweze kushiriki pamoja neno la Mungu. Ninaamini ya kwamba Bwana amekuwa mwaminifu na mwema kwako. Ameendelea kukushikilia katika wakati huu mgumu, ameendelea kukupigania, amekuwa mtwalizi wako na msaada wako. Na nashukuru Mungu kwa sababu kwa kweli ameahidi ya kwamba hakuna siku atatuacha na hakuna siku atatuachilia. Tunapopita katika magumu, tunapopita katika hali, yeye Mungu anaendelea kuwa pamoja nasi. Siku ya leo ningelitaka kuzungumza habari ya kutokata tamaa na hasa katika maombi. Ni mambo mengi ambayo yanafanya watu wakate tamaa. Ni mambo mengi yanafanya watu waache kuomba. Lakini siku ya leo nimekuja kukutia moyo mpendwa, ya kwamba usikate tamaa, usiache kuomba. Na nataka tusome neno la Bwana, na kabla ya kusoma ningelipenda tuweze kuomba. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, ninakushukuru sana kwa sababu ya neno lako siku hii ya leo. Bwana, tunapoenda kulishiriki neno lako, naomba ya kwamba unene pamoja na mioyo yetu, kwa sababu Mungu wetu wewe ni mwaminifu. Asante kwa mtazamaji wangu, ninamuombea ya kwamba neno hili likapate kumuinua na kumtia moyo kuendelea na kutokata tamaa katika maisha haya. Asante Bwana, kwa jina la Yesu tumeomba. Ningelipenda tusome kitabu cha Luka 18 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8. Luka mlango wa 18 mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Biblia inasema, akawaambia mfano ya kwamba inawapasa kumuomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali mtu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu, na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia, atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Yesu alipatiana mfano huu kama njia na namna ya kututia moyo ya kwamba tusikate tamaa katika kumuomba Mungu, tusikate tamaa katika kutafuta uso wa Bwana, na hasa wakati kama huu mgumu, ni neno la Bwana linatutia moyo ya kwamba tunaweza kosa msaada mahali pengine, tunaweza kuangalia hali na mambo yalivyo tukaona ni kama all hope is gone. Lakini ningependa kukutia moyo mpendwa, ya kwamba tukitazamia Mungu, tukimwendea Bwana katika maombi, tukiendelea kutafuta uso wa Bwana, msaada utapatikana kutoka kwake Mungu. Yesu alipeana mfano wa kadhi ambaye hakuwa anamuogopa Mungu na yeye hakuwa anawaogopa hata na watu. Na huyu mama ambaye alikuwa mjane alikuwa na adui ambaye alikuwa anamsukuma. Unajua, wajane wakati mwingine wanasongwa hapa na pale na mambo mengi, na kuna watu ambao wanaona ni kama hawana haki. Labda ilikuwa ni watu wao, baada ya mzee kufa, labda wanamsonga kwa sababu wanataka mali ambayo mzee alimwachia. Na inaonekana ya kwamba hakupata msaada hata kutoka kwa wazazi, hakupata msaada hata kutoka kwa marafiki. Na hivyo basi maybe jambo hilo lilizungumzwa kinyumbani, lakini ikasindikana. Biblia inasema akaenda kwa kadhi akamwambia, nisaidie, Kwa sababu ninasukumwa, adui wangu ananisukumia, nisaidie. Na Biblia inasema Yesu akisema ya kwamba yule kadhi alikuwa ni mdhalimu, ni mtu ambaye haogopi Mungu, ni mtu ambaye haogopi watu. Na kwa siku nyingi yule mama alikuwa anaamuka na kwenda mahali pale akimwambia, tafadhali ninaomba upate kunisaidia. Si kusema ya kwamba kadhi hakuwa na uwezo, lakini kwa sababu ya tabia yake na mienendo yake, yeye hata na yeye alidharau mjane yule, ni kwa sababu aliona ni mjane tu, kwani ni nini? Lakini Yesu anasema yule mjane akapata kuelewa ya kwamba kuna nguvu katika hali ya kutokata tamaa. Unapoendelea kusukumia, alijua ya kwamba kutakuwa na njia. Hata Waswahili walisema pana nia pana njia. Kwa hivyo alijua ya kwamba persistence breaks resistance. Hata kama huyu anakataa, nikiendelea kupersist, nikiendelea kusukumia, basi hiyo hali ya kuzuiliwa na kukataliwa itaondolewa. Na Yesu anasema ya kwamba baada ya muda, basi yule kadhi akasema, nitamsaidia huyu mama ili aache kuja kunisumbua kila wakati mahali hapa. Labda hata na kadhi aliona aibu ya kwamba yule mjane kila daima anakuja na jambo ni lile lile tu, akipewa nafasi pale kotini aweze kusema shida yake ni nini, anasema jambo lile lile. Kwa hivyo kadhi huyu hakumsaidia kwa sababu alitaka, alimsaidia kwa sababu huyu mama alikataa kukata tamaa. Kulikuwa na sababu ya kila aina ya kukata tamaa. Ninapenda nikwambie hivi mpendwa, yale mambo ambayo tunayaombea na wakati mwingine unaona ni kama haya mambo yamekataa kubadilika, haimaanishi ya kwamba haiwezi kubadilika. Hapana, labda imekataa kubadilika ili ya kwamba Mungu aone mioyo yetu kama itaendelea kupersist, kwa sababu when we continue to persist then we will break the resistance. Kwa hivyo mpenda, napenda nikutie moyo wakati huu mgumu, wakati huu wa magonjwa, maradhi, biashara zimeharibika, hakuna uchumi, uchumi ni mbaya, mambo yamekuwa magumu. Jameni, usikate tamaa katika maombi. Usiseme nimeomba sana lakini inaonekana ni kama haifanyi chochote. Hapana. Yesu aliendelea kusema ya kwamba ukisoma katika mstari wa 6, Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi. Wakati kadhi alisema nitasaidia huyu, Yesu anasema ya kwamba na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao. Mungu hawezi kukosa kusikia maombi yetu. Usiku na mchana tunapomlilia, tunapomuita, anasikia kilio chetu, anasikia maombi yetu. I always say delay is not denial. Mungu anaweza kuwa amedelay kwa kutimiza maombi, anaweza kuwa amedelay kwa kuondoa hali na janga kama hili, lakini hiyo si kumaanisha ya kwamba finally hata tutumia msaada. Yesu akasema, nawaambia atawapatia haki upesi, lakini atakapokuja mwana wa Mungu atapata imani duniani? Jambo lililoko ni kwamba ni lazima tusikate tamaa. Kitu cha kutusaidia kutokata tamaa ni kuamini. Wakati imani yako ina nguvu, wakati umesimama katika imani, basi hautakata tamaa. Hali zinaweza kuwa zinaonekana ni za kukata tamaa. Hata unaweza kuwa na watu ambao wanakuambia inaonekana haitawezekana, labda ni magonjwa, na daktari ametoa ripoti na kusema ya kwamba kulingana na hali yako ya ugonjwa inaonekana hautapona. Lakini nataka nikutie moyo, usikate tamaa. Hata kama umepatikana na virusi hizi vya korona, usikate tamaa, kwa sababu unaweza pitia hali hiyo na ukatokea ukiwa mshindi. Lakini ni lazima uinue imani, ni lazima ukatae kukata tamaa. Biblia inazungumza habari ya Eliya. Eliya ambaye alikuwa ni nabii na mtumishi wa Mungu mkuu kwa wakati wake, na vile ambavyo aliangamiza manabii wa Baali. Na Biblia inasema ya kwamba yule mwanamke Yezebeli akatumana ripoti akasema anaenda kukata kichwa chake. Baada ya that great victory, Eliya alitoroka akaenda akajificha mahali fulani, na hata Mungu alipomtokea akamzungumzia, Eliya alikuwa anasema mimi ninataka kufa. The Bible says he requested himself to die.
Hiyo ni hiyo hali ya kukata tamaa na kuona kama maisha imefika mwisho na kuona ya kwamba ni kama hakuna njia ya kutokea. Eliya akiwa mtumishi wa Mungu mkubwa, Mungu akamwambia amuka ule na unywe, ni kwa sababu safari ni ndefu. Mpendwa, nimekuja kukutia moyo, hata kama hali zako zinaonekana hazifanyi, hata kama umefika mwisho wako, ni wakati wa kuinuka tena kwa imani, ni wakati wa kusonga mbele kwa imani, ni wakati wa kuzungumza. Unajua imani inazungumza mambo yasiyoonekana kama yapo, na imani hufurahisha Mungu. Kwa hivyo kwa imani yako endelea kusema ya kwamba sitakufa, mimi nitapona. Endelea kusema ya kwamba mimi sitaishia katika shida hizi, lakini nitatokea upande ule mwingine nikiwa na ushindi mkubwa. Kwa sababu Eliya aliambiwa amuka, kula na kunywa. Haukuwa ni wakati wake wa kukufa, alikuwa amebakisha siku zingine za kuishi na kuendelea kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ningelipenda nikutie moyo ya kwamba mpendwa, usife moyo, usikate tamaa. Kuna mambo matatu ya muhimu sana ya kufanya wakati huu tunakaa nyumbani, na hayo ninaita kama ni mawe matatu ambayo yataweza kukusimamisha wakati huu. Jambo la kwanza ni maombi. Maombi ni kuzungumza na Mungu, na unapozungumza naye, naye anakusungumzia. Ukiendelea kuomba, ukiendelea kumtumainia Bwana, ukiendelea kuinua imani yako, basi jambo hilo litakuwa ni mawe mojawapo ya ile tatu ya kusimamisha, kama vile nyungu inawekelewa katika mawe. Jambo lingine la pili ambalo ni la muhimu ni kulisoma, kulitafakari na kulitii neno la Bwana. Ukiwa mtu wa kusoma neno la Bwana wakati huu ambapo wakati mwingine tumekaa nyumbani na wale tunatoka kwenda biashara, we are not very busy, maana biashara haziendelei vizuri sana. Go there with your Bible, read a lot of the scriptures. Soma neno la Mungu sana kwa wakati huu. Ukiendelea kusoma neno la Mungu, neno la Mungu lina ahadi za Mungu. Neno la Mungu ni sauti ya Mungu. Neno la Mungu linakutia matumaini. Neno la Mungu, it has the promises of God. Ukiendelea kulisoma neno la Bwana, kuna mambo utapata Mungu amesema. Kuna miujiza utaona Mungu alifanya. Kuna watu utaona Mungu aliwasaidia kupitia neno la Bwana, na imani yako itaweza kuinuka. Kwa hivyo maombi na kusoma neno la Mungu, hayo ni mambo mawili ambayo ni ya muhimu sana sana sana. Jambo la tatu ni ile tunasema kufanya sacrifices kwa Mungu. Fanya offering our sacrifices to God. Hilo ni jambo ambalo tumeona katika Biblia, watumishi wengi wa Mungu walipotoa sadaka zao, zingine ni sadaka za kuteketeza, zingine ni sadaka za mili yao wewe wenyewe, katika maombi na katika kufunga, tukijitoa, if we continue to offer our sacrifices, then Mungu atapelekana pamoja nasi. Biblia inatuambia ya kwamba watumishi wa Mungu wa zamani, akina Daudi, hao wote, akina Ibrahimu, walitembea na Mungu kwa sababu they offered sacrifices, they offered offerings unto the Lord. As we continue to sacrifice, hiyo itafanya Mungu aendelee kutukumbuka na wewe hautaweza kuangushwa kwa sababu utaweza kusimama. Kwa hivyo mpendwa, ninakutia moyo ya kwamba usilete imani yako chini. Usikubali hali hii ambayo tunapitia ikabadilisha wokovu wako, ikabadilisha msimamo wako. Usibadilike katika imani yako, usibadilike katika tabia yako, usibadilike katika mienendo yako. Endelea kusimama imara na Mungu atakuinua. Neno la Mungu limesema ya kwamba Bwana atakuja kutusaidia. Yesu akisema ya kwamba mstari huo wa 8, nawaambia atawapatia haki upesi. Mungu atatupatia haki yetu. Persistence secures justice. Unaposukuma na kusonga mbele, basi haki yako utaipata. Na Imani yako itaweza kudhibitika. Mungu akubariki sana mpendwa. Hilo ndilo neno la Mungu siku hii ya leo. Ninatumai ya kwamba nafsi yako imeinuliwa na Bwana, na Mungu akubariki. Tuombe pamoja tunapomalizia. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako ulilotunenea siku hii ya leo. Tumelipokea neno lako na tumekataa kukata tamaa. Bwana, tusaidie kuendelea kuomba bila kukoma na bila kukata tamaa. Tusaidie kulisoma neno lako, kulitafakari na hata kulitii neno lako Bwana. Tusaidie kujitoa na kujitolea kafara zetu na sacrifice zetu kwako Bwana, ili tuendelee kusimama imara ndani yako. Ninakushukuru na kukuinua, maana wewe ni mwaminifu. Baba, ninaombea mpendwa mahali pale alipo, ukaendelee kumbariki pamoja na familia yake. Walio na mahitaji Bwana, ukakutane nayo, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante, maana tuna matumaini ya kwamba utatusaidia. Tunapomalizia mwezi huu wa tano ambao ni mwezi wa neema yako na kuingia katika mwezi wa sita, ninatangaza mwezi huo utakuwa ni mwezi wa miujiza, ishara na maajabu zikiandamana pamoja na watu wako, maana wewe ni mwaminifu. Asante Mungu wetu, kwa jina la Yesu tumeomba na tumeshukuru. Amen. Bwana akubariki sana mpendwa. Asante kwa sababu ya kuweza kusikiza mahubiri haya. Najua ya kwamba yamekubariki. Majina yangu ni Benson Muchina, askofu wa Glorious Restoration Tabernacle, Nakuru, Kenya. Kama ungelipenda kuzungumza pamoja nasi, tafadhali fanya hivyo kupitia nambari ambazo unaona kwa skrini yako. Kuna mitandao ya social media, unaweza kutuzungumzia. Tungelipenda kujua kama unaendelea kubarikiwa na kuinuliwa na mahubiri haya ambayo tunayafanya kila wakati. Kama unahisi kutoa sadaka zako zimekaribishwa katika jina la Yesu. Mungu akubariki. It is well. Shalom, shalom. God bless you.